Msikitini asisimami.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
anatupwa au. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana katika kipindi cha dini, kipindi ambacho tunajikumbusha mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu, na hasa katika mlango wa swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana kuhusiana na maneno ambayo mtu unayasema ukiwa katika tahiyatu ya mwisho. Miongoni mwa maneno hayo ni maneno ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alimuhusia na akamwambia sahaba mtukufu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda. Akamuhusia kwamba baada ya kumshika mkono halafu akamuita jina lake kwa upole, ewe Muadhi. Kabla ya kumwambia chochote akasema, mimi ninakupenda. Na katika kipindi kilichotangulia, ndugu zangu katika imani, tulikumbushana ya kwamba ni vizuri Muislamu unapompenda Muislamu mwenzako basi mfuate na umwambie, ndugu yangu, wallahi mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukakumbushana ya kwamba zama tulizo nazo hili neno tunalitumia katika sehemu ambayo sio ya kwake, tunalitumia kwa wanawake wa haramu, kwa vimada ndio hili neno linatumika, lakini kwa wake wa ndani ya ndoa halitumiki. Ni hasara ndugu zangu katika imani. Na vile vile hata wazazi, unakuta mzazi ana mtoto zaidi ya mmoja, lakini mtoto anapofanya kosa mzazi anasema maneno machafu dhidi ya mtoto, anamuita majina ya ajabu. Mzazi anafahamu jina la mtoto wake, lakini anamuita, we mbwa njoo hapa. Sio mafunzo ndugu zangu katika imani, sio mafunzo. Hata wale matajiri ambao wanawafanya kazi majumbani, mfanyakazi atapokosea usimtukane matusi ya ajabu ajabu. Huyu ni mwanadamu, hakukamilika. Mwite kwa jina lake, mwambie fulani njoo, kuna kitu fulani ulikosea, badala ya kufanya vile nitakiwa ufanye hivi, mambo yanakwisha. Lakini unamuita, we rofa njoo hapa, we mbwa njoo hapa, nani akwambia ufanye hivi? Wewe sikukataza, we unapiga makofi, Bakora, mateke, mangumi, na kumfukuza unamfukuza, na pesa zake haumpi. Hii ni dhulma ndugu zangu katika imani. Matajiri wamuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu ambao majumbani kwao kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi za ndani, ima kazi za kufua au za kunyoosha au kazi za kupika, au wafanyakazi wanakaa hapo hapo nyumbani, wamuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wafanyakazi ni wanadamu, hawakukamilika. Inawezekana siku moja imetokea akaweka chumvi ikawa nyingi, lakini mfanyakazi miaka 10 uko naye anapika chakula safi, lakini siku moja tu amekosea, chumvi ikawa nyingi, unaweza kumpiga, unaweza kumtukana, unamwambia we ni mbwa, we ni nguruwe, kila siku unalisha chakula cha chumvi kali. Kumbe ni siku moja tu amekosea. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda ya kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenda Madina kufanya hijra, watu wa Madina kila mtu akiwa mwenye zawadi anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Mamake na Anasi Ummu Sulaim radhiallahu anha hana chochote cha kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akamchukua kijana wake Anas ibn Malik radhiallahu anhu arda, akasema ya Rasulullah, watu wanakuja wanakupa chochote, lakini mimi sina cha kukupa ila huyu kijana wangu ya Rasulullah, namleta kwako awe anakufanyia kazi. Anas ibn Malik radhiallahu anhu akawa anafanya kazi katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa. Anas ibn Malik radhiallahu anhu anamfanyia kazi nyumbani kwake. Anas anasimulia, anasema nilimfanyia kazi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, miaka 10. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam haikutokea hata siku moja akanambia mimi Anasi, ewe Anasi, mbona kitu fulani haukufanya na ilikuwa nitakiwa ukifanye? Mbona kitu fulani ulifanya ilikuwa nitakiwa usikifanye? Hata siku moja. Wala qaharani, wala kusema maneno makali, sauti ya juu, hata siku moja. Miaka 10. La haula wala quwwata illa billah. Matajiri, watu ambao wanaofanya kazi majumbani, wamuige Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kweli wafanya kazi majumbani kwa kweli wanadhalilishwa, wanatukanwa hovyo. Ndugu zangu katika imani, mfanyakazi anakosea kidogo, bosi kaja anamshika masikio anayavuta, we akili zako hazina akili. Astaghfirullah. Mwanadamu, walakad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu amemkirimu, Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu akili, halafu anakosea kidogo unamtukana, unamwambia kwamba akili zake hazina akili. Ni matusi ya hali ya juu haya, kwamba hiki kifanya kazi ni kirofa, ni kijinga cha hali ya juu, ni kishoti, ni kibwege. Matusi yote anapewa mfanyakazi. Kwa sababu gani? Kakosea tu kitu kadogo. Uadilifu uko wapi ndugu zangu katika imani? Anasi miaka 10 hata neno la sauti ya juu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuambiwa. Ndugu zangu katika imani, kwa hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo matatu. Jambo la kwanza, kama tulivyokumbushana katika vipindi vilivyotangulia, amwombe Mwenyezi Mungu Allahumma a'inni ala dhikrika, Mwenyezi Mungu nisaidie, nakuomba Mwenyezi Mungu nijalie niwe ninakutaja, washukurika, na niwe ninakushukuru ya Allah. Wewe umeoa, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata watoto, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke umezaa mtoto wa kwanza kwa salama, mtoto wa pili kwa salama, mtoto wa tatu kwa salama, mtoto wa nne kwa salama. Watoto wote ambao Mwenyezi Mungu amekujalia umezaa, wote umewazaa kwa salama. Kwa sababu gani haumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wanawake wangapi ambao tunawafahamu mtoto wa kwanza tu anazaa na mama nafsi yake inatoka, nafsi inatoka, mtoto anaenda na mama yake, au mama anakwenda mtoto anabaki. Mtazamaji wa kipindi cha dini, unafahamu hiyo hali. Mwanamke anapokuwa kwenye ujauzito ni hali nzito, hali nzito. 95% nafsi yake inaweza ikatoka. Ukizaa kwa salama, kwa sababu gani haumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe mwanamume, mke wako amezaa kwa salama, kwa sababu gani haumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya hakika? Mtoto wa kiume unachinja mbuzi wawili, mtoto wa kike umezaa unachinja mbuzi mmoja. Kwa sababu gani haumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu amekujalia umepata mtoto kwa salama. Kwa sababu gani haumpi jina nzuri kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unamuita mtoto wako jina la ajabu, majina ya ajabu. Inafikia mtu anaitwa, unajiuliza huyu ni Muislamu huyu au kumbe ni Muislamu kwa baba na mama. Majina ya hatari. Mtu mmoja katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Tanga, kapita baadhi ya sehemu, anasikia kijana anaitwa we Kinyaunyau. Jina la mtu Kinyaunyau. Majina ya hatari, majina ya ajabu, masumbuko, tabu, mateso, matatizo. Kwa kweli sio majina ya kuwapa watu hawa wazazi. Mwe mnachagua majina mazuri. Abdullahi, Abdurrahmani, Fatima, Khadija, Ruqayya, Salma, Juma, Khamis, Rajab, Shaban, Muhammad. Majina mazuri ndugu zangu katika imani. Lakini unamuita mtu Kinyaunyau, Kikurutu. Haya ni majina ya hatari. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika zama zake ilikuwa mtu akiwa na jina baya akiitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akilisikia, basi anamuita, anamuuliza vizuri, hili jina lako basi Mtume sallallahu alaihi wasallam analibadilisha, analibadili. Bwana mmoja anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia jina lako nani? Anasema mimi jina langu ni Uzito. Uzito. Mtume anamjibu anasema hapana, wewe kuanzia leo sio Uzito, kuanzia leo utakuwa unaitwa Sahal, wewe utakuwa ni mwepesi. Kwa haya majina Waislamu tuyabadilishe, tuwape watoto majina mazuri, ni katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na katika jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia Muadh bin Jabal, akamwambia kwamba umuombe Mwenyezi Mungu wa husnu ibadatik, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatika. E Mwenyezi Mungu, nijalie niwe ninafanya vizuri ibada zako. Na hapa ndio kwenye gogoro ndugu zangu katika imani, kwenye mtihani tulionao. Husnul ibada, ibada kuifanya kuwa nzuri, ibada kuifanya kuwa nzuri.
Ibada yoyote ndugu zangu katika imani, ikiwa ni ibada ya sala, ibada ya funga, ibada ya hija, namna ya kutoa zaka na ibada nyingine, ukitaka upatie, mwangalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amefanya nini, kafanya vipi. Katika ibada ya hija Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Mambo yote ya hija tuyaige, tuyachukue, tuyafanye kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika sala, sallu kama raaitumuni usalli, tuswali kama tulivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapokuja wageni katika mji wa Madina kutoka sehemu mbalimbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa semina, anawapa mafunzo ya sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita mbele, anaanza kusali, anawaambia niangalieni ninavyoswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kufunga sala, Allahu akbar, anasema maneno ya sala, anaenda rukuu, anawaonyesha namna rukuu inavyokuwa, anainuka, sema Allahu liman hamida, anawaonyesha namna ya kuinuka, anaenda sijida, anatoka sijida, anaenda sijida ya pili, anapanda raka ya pili, mpaka anatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Anawaambia kwamba sallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali na muwafundishe wenzenu waswali kama mlivyoniona nikiswali. Ndugu zangu katika imani, ibada ya sala inafundishwa. Ibada ya sala sio ibada ya kuigaiga. Unaona mtu fulani amesali anajikuna, na wewe unasali unajikuna. Ukiulizwa kwa nini unajikuna, unasema niliona mtu fulani anasali. Unasali umeachia mikono, haufungi mikono. Ukiulizwa kwa sababu gani haufungi, unasema nilisalia katika msikiti wa maibadhi, wenyewe hawafungi mikono na mimi sifungi mikono. Hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Wail bin Hujr radhiyallahu anhu arda anasema nilimuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasali anafunga mikono. Ndugu zangu katika imani, ibada ya swala inafundishwa kwa vitendo na maneno. Tujitahidini ndugu zangu katika imani, tufanye ibada, hasa ibada ya sala. Tusali kama alivyosali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama walivyotuhadithia masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama walivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali, kama tulivyoona katika milango ya udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatawadha na akawafundisha masahaba, na masahaba wakafanya kazi ya kuwafundisha wenzao. Tuliona katika mlango wa udhu hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, analeta chombo cha maji, anatawadha, watu wamemzunguka. Anasema baada ya kumaliza kutawadha, hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam atawadha, namna mlivyoniona nikifanya ndivyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametawadha. Hadithi Abdullah ibn Zaid al-Ansar radhiallahu anhu, hadithi ya masahaba mbalimbali ambao wamepokea udhu wakawafundisha watu. Vile vile swala, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linafundishwa, na sisi kwenye hivi vipindi tunajaribu kukumbushana baadhi ya mambo. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na mapenzi yake akawa anatukubalia sala zetu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia kwamba Allahumma a'inni ala dhikrika wa ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kumwomba Mwenyezi Mungu ibada iwe nzuri, iwe safi. Ibada ikiwa nzuri, ikiwa safi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Ayyukum ahsanu amala, nani ambaye ana matendo mazuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii wingi wa matendo ambao ni pumba, hamna lolote. Ahsanu amala, matendo aliyokuwa mazuri. Husnu ibadatika, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe unafanya vizuri katika ibada. Kwa jambo la kufanya vizuri katika ibada, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linapelekea ibada yako ikubaliwe na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Husnul ibada, kufanya vizuri ndugu zangu katika imani, katika ibada ni jambo la kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huo ulikuwa ni usia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akimuhusia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, na ni miongoni mwa maneno ambayo mtu anayasema katika tashahudi akhira, katika ile tahiyatu ya mwisho, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo inatakiwa yafanyike katika ile tahiyatu ya mwisho, kama tulivyosema katika vipindi vilivyotangulia, ni mtu kuomba dua. Ni mtu unaomba dua. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu arda, thumma liyatakhayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi fayad'u, wa fi lafdhin thumma liyatakhayyar min almas'alati ma shaa. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya tahiyatu, umemaliza kusema maneno ya tahiyatu, kisha mtu achague dua anayoipenda aiombe. Dua ambayo unaipenda, dua nzuri, omba katika tahiyatu. Upo kwenye tahiyatu, ikiwa kama utatikisa kidole au kama utakinyoosha, umalize kusema tahiyatu lillahi mpaka mwisho, ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ukasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihi dajjal, ukaomba dua zingine, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Halafu unachagua dua unayoitaka, dua nzuri ambayo unaipenda, omba, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wanachuoni, dua ambayo inaombwa ndani ya sala ni bora kuliko dua inayoombwa baada ya sala. Dua ambayo inaombwa kabla ya salamu ni bora kuliko dua inayoombwa baada ya salamu, kwa sababu wanasema wanachuoni, baada ya salamu kwamba hakuna kuomba dua. Baada ya salamu ni adhkari, kama tutavyokuja kuona mbele namna gani alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salamu. Baada ya kutoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, inatakiwa ufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini baada ya salamu?
Tutaona katika vipindi vinavyokuja namna ya kufanya. Sasa mimi na wewe tumezoea tukimaliza salamu basi tunanyanyua mikono tunaomba dua. Dua yako ndugu yangu Muislamu, omba ndani ya sala. Wakatofautiana baadhi ya watu. Ikiwa mimi sijui kuomba kwa Kiarabu, nitasema Kiswahili ndani ya sala. Kapatikana makundi mawili. Wakasema kundi la kwanza kwamba ndani ya sala kuanzia mwanzo hadi mwisho hairuhusiwi kusema maneno tofauti na maneno ya Kiarabu, kwa maana na dua nitakiwe hiyo ya Kiarabu. Kundi la pili linasema ya kwamba katika sala inatakiwa yale maneno ya Kiarabu unayasema kwa Kiarabu, lakini katika sehemu ya dua unasema lugha yoyote unayoijua. Kwa maana nyingine, ikiwa mtu hajui Kiarabu, anajua yale maneno ya sala anayajua Mkiarabu, lakini kuomba dua kwa Kiarabu hawezi. Zile shida zake anaziweza kusema katika lugha nyingine. Ili kundi la pili linasema kwamba unaruhusiwa kusema. Kama unajua Kiswahili unasema Mkiswahili, unajua Kiingereza unasema Mkiingereza, unajua Kifaransa unasema Mkifaransa, unajua Kirundi unasema Mkirundi, unajua Kinyarwanda unasema Mkinyarwanda, unajua Lingala unasema kwa Lingala, unajua Kibembe unasema kwa Kibembe, unajua Kiha unasema kwa Kiha. Kwa hiyo katofautiana kuhusiana na haya masala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni vizuri mfate shekhe halafu umwambie haya masala. Shekhe, mimi nikisema dua mkiarabu, yale matatizo nilionayo kumwambia Mwenyezi Mungu mkiarabu siwezi, hasa ninaruhusiwa kusema mkiswahili? Mfate shekhe au mfate mufti, atakupa fatwa kwa hili jambo. Kwa hiyo katika jambo ambalo linaruhusiwa baada ya sala ni mtu kuomba dua anayoitaka mwenyewe ndani ya sala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, insha Allah katika vipindi vinavyokuja tutaendelea kukumbushana baada ya kuomba dua inatakiwa ufanye nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokea sala basi maamuma aketi msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti